Majaji wa mahakama ya Bungoma kupitia ufadhili wa serikali ya Kenya na ile ya Finland kuhusu mpango wa kukabili dhulma za kijinsia katika jamii wameandaa warsha ya kujumuika na umma, lengo likiwa kuwafahamisha wananchi namna ya kupata haki wanapokuwa na kesi kotini. Wakizungumza mjini Bungoma wakiongozwa na Jaji Rose Ougo baada ya kukutana na kuwahamasisha wananchi kuhusu kesi mbalimbali, majaji hao wamesema ni jukumu lao kuhakikisha wananchi wanafahamu namna kesi zinavyoendeshwa mahakamani kwa kuwa wengi huogopa kuwasilisha kesi zinazowakabili kwa kutofahamu masuala ya kimsingi ya sheria na mwongozo wa uwasilishaji. Aidha, majaji hao wamewataka wananchi kukumbatia njia za kidijitali katika kuwasilisha kesi zao kotini, kwani ndiyo njia ya kisasa kuepuka mrundiko mahakamani wanapokuwa wakisaka haki.
Imesema kipaji cha kufanya uamuzi wa cases ama upaji ya ile kazi majaji wanafanya imepatiwa wananchi, imetoka kwa wananchi, na sisi ndipo maana tumekuja hapa kwa uwazi hii uwanja ya Posta kukutana na wananchi wa Bungoma ama maeneo ya Bungoma ili wajue ile kazi sisi tunafanya hapo katika mahakama ya Bungoma, na pia tuweze kusikiza ni shida gani wanaweza kuwa nazo ambapo wanapojaribu kupokea huduma katika koti zetu.
We are not just sitting in offices. We are coming outside here to be part of the community, to be part of the society, so that we, as we hear their cases there, inside there, we have to know exactly what is happening here, so that we become part of the social community.
We have also come to demonstrate and to train members of public on how to file cases online.
Hamjambo nyote, kwa majina naitwa Perpetual Wagoto. I'm a mediator and also the one in charge of court and mediation.
We'll be training them. We have our e-filing team, which will be training members of public on how to file their cases, if it is a new case or ongoing case, to
Hamjambo wote, Pamela Malindi, Court and
know how to file them online.
Mbunge wa Bumula Jack Wanami.